الدنيا دي كلها إيه؟ إيه هي الدنيا دي كلها؟ أنا ما أعرفش متى انتقل إلى الله. إذن هي الدنيا بتاعت اللحظة، ما مضى فات، والمؤمل غيب، ولك الساعة التي أنت فيها. هي دي. من أصبح معافى في بدنه، صحته كويسة، آمنا في سربه، ما حدش بيهدده ولا بيخوفه، عنده قوت يومه، فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. هي دي الدنيا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anatuambia mukhtasari dunia kwa maneno haya, anasema hii dunia kitu gani? Dunia yote hii yote yote kwa ujumla wote kitu gani? Anasema mimi sijui siku gani nitaelekea kwa Mola wangu. Kwa hivyo dunia yangu mimi ni hii dakika hii, huu wakati huu ambao ninaoishi, kwa sababu hata dakika chache zijazo sijui kama nitakuwepo bado ama sipo, na dunia yangu inakuwa imeshamalizika. Kwa hivyo dunia hii yangu mimi ni hii dakika ninayoishi ndani yake sasa hivi. Anasema kilichopita kimeshapita, kilichopita kimeshapita. Ma madha fat wa ma madha mat, kama alivyosema, kilichopita kishakufa, kilichopita kishapita. The past is past, wanasema ma madha fat wal muammalu ghaibun, kilichopita kishapita, cha zamani kishapita, na kile chenye kutarajiwa kiko katika ilmu lghaib, sijui, sikijui kitu gani. Alikuwa anasema the past is past, the future is illusion, only the present counts. Na haya ni maana kwamba kinachokuja cha mustakbal kiko katika khayal, katika imaginary mind, sio kama kwamba una hakika nacho. Unapanga na ikatokezea jambo likafanyika, lakini ile sio hakika, kwa sababu huwezi kujua kwamba wewe utaishi mpaka huo mpango wako unavyopanga. Kwa hivyo iko katika ilmu lghaib inda Allah. Kwa hivyo usemi huu ma madha fat, yaliyopita ndio yameshapita, walmuammalu ghaibun, na yale unayotegemea iko katika ilmu lghaib. Walaka assaata allati anta fiha, chako wewe ukitegemee ukitumie, ndio hiyo saa ambayo wewe upo ndani yake, saa hiyo umo ndani yake, unaishi kwenye saa hiyo katika wakati wako wa sasa, present time, basi huo ndio wakati wako. Kwa hivyo kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha muafan fi badani, yani yule aliyeamka ikawa siha yake nzuri kabisa, aminan fi sirbi, yani hakuna anayemtikisa au kumwonea au kumtia hofu au kumtisha, yani yuko katika amani kabisa. Indahu qutu yaumi, anacho chakula, kitu cha kukila katika siku ile. Indahu qutu yaumihi, anacho chakula chake, chakula siku ile. Fakaannama huizat lahu dunya bihadhafiriha, kama kwamba mtu huyu dunia yote iko mikononi mwake, kila sehemu, kila kona ya dunia yeye anaimiliki. Mfano wake anavyoonyesha kwamba wewe uko katika amani, unacho chakula chako unakula, basi uko katika raha, wengine hawajui raha hiyo. Na hiyo ndiyo dunia yenyewe. Kama kwamba mambo yale yanayokufanya ustarehe katika dunia hii, mambo matatu muhimu sana: siha yako, huna ugonjwa wote wa kukushughulisha; security yako, uko katika amani, hakuna anayekutisha au kukuonea ukawa katika hofu, la, uko katika amani na unamiliki chakula chako, chakula khalas. Hiyo dunia yote ni hiyo. Hapo mshaimiliki dunia yote katika mambo haya. Na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowaambia Makureshi, falyabudu rabba hadha albayt wa mabudu Mola wa nyumba hii ndio sababu ya wao kupata chakula na kutokuwa na hofu katika makabila wanapouana na kuchinjana na kutekana na kuuzana, kuwafanya watumwa. Wao walikuwa katika amani. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi atamahum min juu', walikuwa chakula wakipata kwa wingi. Misafara yote ilikuwa wakiishia Maka, wakifanya biashara kubwa. Alladhi at'amahum min juu' wa amanahum min khawf, hawana hofu popote wanapokwenda Makureishi hawa bwana hawaguswi. Kwa hivyo hii ndio dunia. Ukishapata mambo haya, basi uko katika starehe, umeimiliki dunia yote.